Mjadala wa uhaba wa maji na ukame imekuwa ni mada ya kujadili kwa sasa kote ulimwenguni.
Rasilimali maji ni watu, lakini pia na mazingira yake.
Huyo ni Dr. Saida Fundi kutoka Chuo Kikuu cha Mzumbe ambaye nimemhoji wakati wa kongamano la mjadala wa wazi wa uhaba wa maji lililowakutanisha wanazuoni na wanafunzi wa vyuo vikuu. Tena nikataka kufahamu kipi kinaweza kuboreshwa katika mitaala ya vyuo vikuu ili kuzalisha wataalamu wanaoweza kuja na majawabu ya changamoto za maji.
Tunawafundisha wanafunzi wetu mambo mengi, lakini lazima tuendane na yale ambayo yanaonekana ni ya muhimu sana kwa wakati huo. Kipindi hichi tunapitia katika wakati muhimu au wakati mgumu wa matatizo mengi ya mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo sisi kama vyuo vikuu ni lazima tuwaandae wanafunzi wetu, vijana wetu wawe na uwezo wa kutambua masuala mbalimbali yanayoendelea katika jamii zetu. Wawe wasomi ambao wanajua au wanaweza kutambua nini kinaendelea kwenye jamii zinazotuzunguka, kwa sababu kule ndiko yanakopatikana majawabu ya changamoto mbalimbali. Majawabu hayapatikani kutoka kwenye uelewa na ufahamu wa wataalamu peke yake. Majawabu yanatoka pia kwa watu wenyewe ambao wanakumbana au wanakabiliana na hali tofauti tofauti au na mazingira tofauti tofauti katika upatikanaji wa maji.
Kwa kuangalia uzoefu wake wa kufanya tafiti za maji nchini Chile, Profesa Daktari Jessica Badsi kutoka Chuo Kikuu cha Bonn nchini Ujerumani, nimemuuliza ni nini kinaweza kufaa katika taifa la Tanzania katika namna bora ya kukabiliana na swala la uhaba wa maji pamoja na ukame.
But based on the case of Chile, what I would say is that when we're talking about water security, we shouldn't just focus on the water itself, the material water, and how to produce more of it.
Lakini kwa kuzingatia tulichokiona Chile, kile ambacho ningesema ni kwamba tunapozungumzia uhakika wa kupata maji, hatupaswi kuangazia tu maji yenyewe, maji kama kitu halisi na jinsi ya kuzalisha zaidi.
We should look at the causes of water insecurity and be attentive to the ways in which if we produce more water, that can actually cause trade-offs and problems for some sectors.
Tunapaswa kuangalia sababu za ukosefu wa uhakika wa kupata maji na kuwa makini na namna ambavyo kuzalisha maji zaidi kunaweza kusababisha mabadiliko yasiyofaa na matatizo kwa baadhi ya sekta.
Is that it's really important to understand the context and the dynamics of water in that context.
Ni muhimu sana kuelewa muktadha na mienendo ya maji katika muktadha huo. Kwa hiyo, kama maji ni haba, ni muhimu kuelewa ni kwa namna gani yamekuwa haba na kwa nani ni haba, kama ni kwa sekta zote au kwa sekta maalumu, maeneo maalumu au makundi maalumu ya kijamii.
So if water is scarce, to understand how water has become scarce and for whom it's scarce, whether it's scarce across all sectors or if it's for particular sectors, particular places, particular social groups.
Halafu tuangalie majawabu zaidi ya hali hizo maalumu, lakini katika muktadha mpana na si kwa ujumla tu.
And then to look at solutions for those particular groups, but in the wider context and not just generally.
Climate change.
Mabadiliko ya tabia nchi yanachangia kwa namna gani swala la ukame duniani?
Has any contribution or how contribute on drought in the world?
So at least based on the case of Chile, maybe not everywhere, but I would say that climate change always intersects with what's happening on the ground with regard to, in particular, industrial sectors, economic sectors like commercial agriculture, mining, industrial expansion.
Kwa hiyo, angalau kwa kuzingatia nilichoona Chile, labda si kila mahali, lakini ningesema kwamba mabadiliko ya tabia nchi huwa yanahusiana kila mara na yale yanayotokea mashinani, hasa katika sekta za viwanda, sekta za kiuchumi kama vile kilimo cha kibiashara, uchimbaji madini na upanuzi wa viwanda.
Sectors like commercial agriculture, mining, industrial expansion.
Kwa hiyo, mabadiliko ya tabia nchi hayafanyiki kwa kujitenga.
So climate change doesn't just operate in isolation, it always interfaces with existing dynamics, and often, at least in the case of Chile, those things reinforce each other.
Daima yanagusa na kuingiliana na mienendo iliyopo, na mara nyingi, angalau katika suala la Chile, mambo hayo huimarishana.
Wanafunzi wa vyuo mbalimbali ikiwemo chuo hiki kikuu cha Mzumbe walikuwa sehemu ya mjadala huu. Nimepata nafasi ya kuzungumza nao.
Asante. Kwa majina naitwa Diana Mkinga, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu Mzumbe. Kabla ya kuipata ufafanuzi zaidi kwa mada tulizojifunza leo, ujuzi wangu juu ya masuala ya ufuatiliaji wa maji au ulinzi wa maji ulikuwa ni hafifu, ukizingatia kwamba tunapojadili masuala ya maji ni kwa ajili tu ya matumizi ya kawaida, yani kunywa, kula, kufua na kadhalika. Lakini baada ya mada hizi nimejifunza kwa uelewa kwamba mada hizi zinaingiliana sana kwenye sera na maendeleo ya jamii yetu.
Unasoma sasa na baadaye utahitimu, utaenda kuitumikia jamii. Utakuwa na mtazamo gani?
Ushauri wangu kwa vijana wenzangu, lakini pamoja sana sana kwa wanafunzi, ni kwamba tushikane mikono wote kwa pamoja tukiingia kwenye hili swala mtambuka la maji, kwa sababu sisi kama vijana, sisi ndo tutakaoishi matokeo ya vitu tutakavyovifanya kesho.
James Kasele, na wewe umejifunza nini?
Kitu cha kwanza nilichojifunza, kubadilisha mtazamo inamaanisha tunaweza kuona vitu kwa mtazamo wa tofauti ambao unaweza kutusaidia kuweza kutengeneza njia tofauti za kuweza kutunza vyanzo vya maji. Kitu cha pili nimejifunza kwamba kutunza vyanzo vya maji sio swala la serikali tu peke yake, ni swala ambalo jamii nzima inabidi tujumuike kwa mkono mmoja na nguvu moja ili tuweze kutatua haya matatizo, kuweza ku solve au kuweza kukabiliana na haya majanga ya ukame wa maji na kupotea kwa vyanzo vya maji nchini.